Cha moto kilivyoanza, kwanza kabisa picha inaanza, alikuwepo mlinzi amekaa pale, sisi tulikuwa tumekaa pale chini pale. Tukatoka tukaenda kwa yule mlinzi yule pale, tukamwambia bwana mlinzi, mbona moto kama unaanza kutoka huku juu hivi? Akasema hamna, sio moto, kuna watu wanafanya mambo yao huko juu, umeona? Nikatoka pale mimi nikarudi hapa chini hapa hivi, nikachukua simu pale kwa jamaa, akampigia Mkinga, bwana Mkinga, huku juu kuna moto. Yule Mkinga anauza vitenge huku juu, akasema ah, moto eh, hebu ngoja nije Kariakoo. Akampigia nani yule mlinzi wa huku juu, akasema kweli kuna moto huku juu unawaka. Umeona? Aliposema kweli huku juu kuna moto umewaka, sisi tukatoka moja kwa moja tukaenda pale. Alipofika ule Mkinga kule juu moto unawaka, ndio mlinzi akaanza kurupuka kupiga simu, oh moto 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 moto. Maana tumekaa kidogo, ikaingia fire ndogo ikafika ikapaki pale. Ile fire ndogo akaanza kutoa nanili wanapandisha kule juu. Wanatoa wanapandisha kule juu, mara akaanza kusimama. Ule moto unazidi kuwaka, unazidi kuwa mkubwa. Umeona? Tukawafuata pale, akaanza kuwauliza vipi fire? Tukasema oh, fire haina maji. Fire hii haina maji, zikazima moto. Kuna fire tumepigia simu zinakuja. Kwa hiyo zile fire kwanza ingefika ile maji hapa kidogo ingedhibiti moto ikapunguza ile spidi. Umeona? Sasa kutokana na serikali yetu jinsi ilivyo, fire imekuja ina maji, hamna kitu cha kuokoa, yenyewe juu ilikuja kuokoa nini? Umeona? Jinsi na moto mpaka sasa uliofika fanda zimezidi kuongezeka, moto umetambaa hapa mpaka ng'ambo ya pili kule. Kwa vile mara ya kwanza angewahi kabla moto jam mkubwa vile vile fire kwanza ingefika kidogo ingepunguza kasi, afu kule moto usingefika.
Sisi hatulijui, tumepigiwa simu saa 12 moto unawaka sokoni na moto umeanza kuwaka juu. Saa 12 hiyo hiyo tulikuwa na uwezo chini sisi wa kusevu vitu vyetu na tukavitoa vitu vyetu nje. Mkuu wa mkoa toka saa 12, kama ni taarifa mkuu wa mkoa anayo. Kwa nini toka saa 12 soko limeanza kuwaka moto mpaka sasa hivi soko limefika chini, ule moto unawaka chini. Bidhaa zetu na maduka yetu yote yameungua moto chini. Askari wapo wengi. Kwa hiyo walikuwa na uwezo wa kutulinda na sisi na vitu vyetu ili tuokoe vitu vyetu kuvitoa nje, askari watulindie vitu vyetu. Sasa vitu vyetu vimeshaungua vyote chini, vimeungua moto vyote chini vitu vyetu. Sasa tutaokolewa na nani sisi? Tutasaidiwa na nani? Tunaomba Rais Mheshimiwa Samia asikie kilio chetu. Akisikia kilio chetu Mheshimiwa Samia, toka saa 12 moto unawaka. Fire sielewi. Sielewi
Poleni sana. Poleni sana.
Sielewi fire kuja saa ngapi?
Fire imefika, wanasema nani injini imezima. Kwa hiyo wale ndio walisababisha. Na sisi tukasema kwa kweli hii sio utaratibu, inabidi serikali iangalie hizi fire vizuri. Kwa sababu sisi moto ulikuwa umeanza duka lile la pale katikati.
Ndio, ndio.
Limeanza taratibu, lakini tunashangaa fire inafika, jamaa tunamwambia basi ingieni, sisi tunazima na maji. Sisi askari wa kampuni hii tulikuwa tunajitahidi sana. Lakini tunashangaa fire inafika pale maji sijui anasema injini imezima, haiwezi kupampu maji kwenda kule juu. Sasa